Anaitwa Mwalimu Sofia Mkopi, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi ni chuo cha serikali kilicho chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1975 kwa lengo la kuwafanya Watanzania wanawake kwa wanaume kupata ujuzi ili kuweza kujiajiri na hivyo kuepukana na umaskini na kujipatia kipato chao cha halali. Chuo chetu kwa sasa kinatoa kozi za ufundi stadi 6: ufundi magari, umeme wa majumbani, uchomeleaji, uwashi, useremala pamoja na ushonaji. Lakini pia kuna kozi fupi fupi ambazo tunazitoa. Tuna ufundi simu, kuna ufundi bomba, kuna ufundi aluminium na PVC. Hizi ni kozi fupi ambazo wanafunzi wanajifunza katika chuo chetu. Chuo chetu hapo awali kilikuwa na changamoto ya miundombinu ikiwepo majengo. Serikali ikaamua kutujengea majengo mapya na sasa chuo chetu kina muonekano tofauti na hapo miaka ya 75. Kwa sasa chuo chetu kina miundombinu rafiki kwa wanafunzi kujifunza. Lakini serikali ya awamu ya sita ikaona haitoshi, miundombinu pekee haiwezi kusaidia wanafunzi kujifunza vizuri, ndipo tukaletewa sasa vifaa, mitambo na mashine kama mnavyoviona. Vifaa hivi na mitambo hii ni kwa ajili ya kujifunzia wanafunzi kwa vitendo. Hapa leo tunapokea vifaa vya fani ya uchomeleaji. Kama tunavyoona mitambo ni mingi na ya kisasa kabisa. Wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi ambao kwa sasa idadi yao ni kubwa, wanachuo wetu wako 574, ambao ongezeko hili limesababishwa na uwepo wa miundombinu rafiki kwa wao kujifunza. Kwa sasa tunaona wanafunzi watajifunza kwa vitendo zaidi, na hivyo tutatoa wahitimu walio bora na watakaoweza kujitegemea badala ya kutegemea taifa. Yote kwa yote, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuona namna gani vyuo vyetu vinaweza kuboreshwa. Kwani kama tunavyojua vyuo vya FDC wengi wanaosoma ni wale wenye hali za chini, lakini kwa sasa tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu kuna hata wanafunzi ambao wanatoka elimu ya juu wenye degree ambazo wamekosa soko la ajira, wanarudi FDC kuja kuajiriwa, kusoma fani za kuajiriwa, na hivyo wanapata ajira na kujiajiri kiurahisi. Kwa kweli tunamsifu sana na kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaona Uviko 19 kama mradi ambao umeleta hivi vifaa ungeweza kupeleka sehemu zingine, lakini wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakaona ni vizuri basi tupeleke Chuo cha Maendeleo ya Wananchi ambako huko kuna vijana wengi wanyonge wenye hali za chini, wenye vipato vidogo, ili waweze kuwa mafundi wazuri ambao wanaweza kuijenga nchi yetu na kuitoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni awamu ya pili ya mapokezi ya vifaa. Mara ya kwanza tulipokea vifaa vya ufundi uwashi. Kwa hiyo tumepokea vifaa vya uwashi na vipo vinaendelea kutumika, na leo tumepokea vifaa vya fani ya uchomeleaji ambayo ni welding and metal fabrication. Kwa hiyo baada ya hapo tutapokea vifaa vya fani ya ushonaji, lakini pia tutapokea vifaa vya fani ya useremala, tutapokea vifaa vya fani ya umeme na fani zote ambazo chuo chetu vinaendesha tutavipokea, kwa sababu ndio kwa mujibu wa mkataba tumeambiwa tutaletewa hivyo vifaa. Ni vinaitwa tu polepole kwa sababu ya usafirishaji.
Kwa majina naitwa Hassan Ismail Mpunda na ni mwanagenzi wa FDC. Fani ni uchomeleaji. Najisikia furaha leo kupokea vifaa vingi vya fani ya uchomeleaji na nasikia burudani sana sana. Walimu wangu wanatufundisha vizuri. Bado leo najisikia furaha kwamba tumepokea vile vitu ambavyo tulikuwa na mashida navyo.
Naitwa Hassan Hussein Kauzeni, ni mhitimu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi FDC Masasi. Nimemaliza mwaka 2017. Nimeshawishika kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha pata vitendea kazi hivi, maana sisi enzi hizo kidogo vilikuwa adimu, lakini sasa hivi nimeshawishika kwa uono wa hivi vifaa vya mitambo aina tofauti, natamani niweze kurudi tena leo. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunasoma kwa kutafuta vitendea kazi nje au kwenda kwenye taasisi ambazo zenye vitendea kazi ikiwemo Ndanda Mission. Lakini pia hata hivyo tulikuwa tunajitahidi katika nafasi nyingine, tunapoviona vifaa vitendea kazi na sisi tunajitahidi kwa awamu nyingi kuweza kushiriki mradi tuweze kujua zaidi. Lakini kwa sasa hivi vimekuja mitambo ya aina tofauti na ambayo mingine hatujawahi kuiona toka enzi hizo sisi tunasoma.